Crazy Rocket now available on PMBet.
Yo, what's good everybody? Hii ni PMTV. Mimi naitwa nicktozy, kijana ambaye nakuletea exclusive interviews kila siku kuhusiana na watu maarufu, lakini pia nimekuwa nikupa habari njema haswa kutoka PMBet kwa sababu sisi tunataka we kijana utajirike, au sio? Hatutaki tena utembee kwa miguu, tunataka tumie magari. Sasa najua utakuwa unajiuliza ni vipi naweza kupata magari. Ni rahisi sana, nenda kwenye website ya PMBet ukiandika tu www.pmbet.co.tz. Ukishafika pale unajisajili, alafu utaanza kucheza mchezo wote ule. Kuna games mbalimbali, lakini pia unaweza kuweka mkeka wako. Sasa hapa kwenye games kuna michezo ya casino, ni rahisi sana, kuanzia shilingi 500 tu, au unaweza kujishindia magari. Kuna pesa, lakini pia unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Sasa leo kwenye exclusive interview nilipata nafasi ya kukutana na mmoja igizaji wazuri sana wa vichekesho kutokea hapa Bongo, lakini pia Mwamba sasa hivi ameingia kwenye muziki na sasa hivi ana nyimbo yake mpya. Of course ametoa nyimbo kadhaa, lakini sasa hivi ana nyimbo yake mpya ambayo kidesign kama ndio imeleta story kubwa kwenye mitandao. Watu wanauliza Diamond ndo kamuibia jamaa au jamaa ndo kamuibia Diamond? Si mwingine ni my big brother Mr. Mwanya. My brother, mambo vipi?
Shwari kwema.
Kwa mwingi.
Mzuka ni mwingi sana.
Hivi Komasava ni salamu au ni nini?
Komasava ni salamu, salamu. Yani ni inapigwaga vipi? Bonjour, yani uhali gani? Komasava, yani unaendeleaje? Kwa ni salamu. Some sort of salamu.
Nini ambacho ulikiona kwenye muziki? Kwa sababu what I know people tumekujua kwenye comedies. Kwenye muziki kuna nini special ulikiona ukasema uswitch na ufanye muziki?
Mimi sifanyi mziki kwa asilimia 100, ila nafanya mziki kwa asilimia 20 kama sio 15. Na ni mara baada ya kupata changamoto kwenye moja ya show yangu mimi. Nilipata appearance moja amini chuoni Mokuso huko Moshi. Nilikuwa mimi Baddest na Lord Music. Sasa performance ya ndani ilitangulia kwa usiku ule pale chuoni. Mimi ikabidi nianze kupanda saa 7, alafu aje Lord alafu amalizie Baddest. Kwa muda ule ambao mimi napanda tayari wingu lilikuwa limeshachafuka kwa maana ya vibe, muziki wa ndani, ma hip hop, makolokolo kibao ya chuoni. Kwa mimi ninavyopanda pale naenda kuchekesha. Na wale watu tayari kisaikolojia washafanyaje? Wako kwenye vibe la muziki. Umeona? Kwa kunisikiliza ni ile kwamba tu nilikopo na ile nguvu kwamba yes, kuna mashabiki ambao walikuwa wananipenda, nifanye chochote wako tayari mimi kunipokea. Lakini binafsi matamanio yangu ya performance ile sikuridhika. Na kwa bahati njema niliweza kupanda na wimbo wa mapiano na kushuka na wimbo wa mapiano. Kwa hiyo niliona kabisa kwamba kwenye sanaa yangu kuna kitu kina miss, ni muziki. Na muziki huo hautakiwi kuwa serious, unatakiwa uwe muziki wa ucheshi kulingana na maudhui yangu. Kwa mara baada ya kutoka pale nikapata hasira ya kutengeneza miziki ya ucheshi ili inisaidie mimi pindi ninapopata majukwaa yoyote ambayo watahitaji mimi nifanye performance. Na ndio hapo nilipoamua sasa kuamua kufanya muziki. Kwa hiyo watu ambao wanahisi kwamba yes, Mr. Mwanya anajiingiza kwenye muziki ni mwanamuziki, no. Mimi I am complete comedian. Asilimia kadhaa nimeona nifanye muziki ili unisaidie mimi kwenye comedy yangu, kwenye majukwaa yangu ambao nitahitajika. Yeah.
Haufanyi muziki kama biashara.
Sifanyi muziki kama, yani sifanyi muziki wenyewe upo kibiashara huo, lakini sifanyi muziki in that much serious kwamba eti tayari mimi ni complete msanii, sijui nifanyeje, sijui yani a. Lakini naufanya muziki ili tu nikiesha kaenda kwenye katika nanileo show, basi kama nikipanda nipande kwa muziki wangu, nikishuka nishuke kwa muziki wangu, nikiingiza baadhi ya hints ziwe kuhusiana na muziki wangu. Unajua ni skendo, umeitwa kwenye appearance wewe kama wewe celebrity fulani, alafu unatumia maudhui ya mtu au ya watu, sio tu waliopo ndani, hata waliopo nje, ili tu kitu chako kinoge. Yani haifai. Kesho kesho kutwa utaonekana kama unaishi kupitia migongo ya watu. Kwa hiyo ni vile tu ambavyo mimi nimeona inapaswa kuwa.
Sawa, muziki ni biashara na unasema kama hivyo kuna watu wanakubook kwa ajili ya kufanya shows, kuchekesha. We sio stand up comedy, right?
Sifanyi stand up comedy. Sifanyi stand up nafanya stand up comedy ya biashara. Sifanyi stand up comedy ile ya kulelewa, sijui eti kwamba eti sijui nipo kwenye jukwaa fulani nalelewa na watu fulani, hilo sifanyi. Ila nafanya stand up comedy. Unajua stand up comedy maana yake ni umesimama kwenye jukwaa fulani una hadhira fulani. Hiyo ndio stand up comedy. Kwa hiyo unavyosema haufanyi means umejilimit. Umejilimit kwamba mimi ni mchekeshaji wa hata hiyo ambayo nakwambia hiyo show ya Mokuso ni stand up comedy kwa sababu nilisimama, sikukaa wala sikuchuchumaa. Ku stand up si ndio kusimama na wewe na nilio niki.
Umezungumzia kulelewa, kumbe kuna watu wanalelewa.
Kuna watu wanalelewa.
Na wao wamiliki wa stand up comedy.
Wanawalea kabisa, ni wanawalea kabisa. Hivi fanyeni, amkeni hivi, kuleni hichi, kunyweni hichi, hapa pandeni, ongeeni hivi hivi, msongee. Au sitaki uwe na marafiki wa design hii, au sitaki uongee na huyu. Wanalelewa. Wapo watu. Mbona swali liko wazi, liko lili kabisa.
Shafina anafanya siku hizi stand up comedy na Koi na Cheka Tu na vitu kama hivyo. Amekutobolea siri kuwa watu wanalelewa.
Sasa unajua mnapofanya kitu pamoja, kuna yale malengo binafsi ya mtu au kuna zile faida binafsi za mtu. Huenda yeye amekutana nazo hizo faida. Maana kwenye maisha ipo hivi kwamba bwana mimi Niki bwana ni mchoyo, anipe hela. Usikute sio mwanangu, yani usikute huyo Niki sio mwanangu, au usikute Niki hajanikubali. Lakini usikute Niki ni mtoaji mzuri sana wa pesa. Kwa hiyo ila kitu ambacho mimi nakifahamu kwenye maisha ni kwamba mtu yoyote anavyotumia muda fulani kufanya kitu fulani ana be benefited. Sidhani kama kuna mtu anatumia muda wake for nothing. Kwa hiyo nimeona mdogo wangu anafanya, nimebariki kabisa, kila la heri. Ila binafsi yangu mimi kama nitafanya under this condition. Kama yeye anafanya na kuna vitu ana be benefited, all the best. Ila sasa ikitokea migogoro sijui nini, achana naye, ajijue mwenyewe.
Sawa, nikirudi kwenye muziki, as I said before, umeachia ngoma yako Komasava, lakini pia Diamond naye ameachia Komasava yake hivi karibuni, anafanya promotion na vitu kama hivyo. Stories zikaja kuwa Diamond amemwibia Mr Mwanya Komasava kwa sababu yeye ndo wa kwanza kutoa. Niambie lilo kitu kuhusiana na hili.
Diamond hajaniiga, sawa. Nikisema tu Diamond ameniiga mimi, kwanza ingia akilini, sawa, kwa sababu mimi ni comedian. Ningekuwa mwanamuziki huenda pia, kwa sababu Shlay Konsi ni mdogo sana, lakini Diamond amekuwa ni shabiki mkubwa wa Shlay Konsi. Hii ni collaboration ya pili wanafanya, si ndio? Kwa nini sio mtu mwingine? Na kwa nini hajaangalia? Kwa nini hajaangalia umri na nini? Ni kipaji halisi. Kama ningekuwa msanii, na mimi ningepitia humo humo. Lakini mimi I am comedian. Sasa Diamond kitu ambacho amekifanya yeye ni kwamba ameona yes. Yaani kuna kitu Diamond amekifanya kupitia mimi hapa. Mimi sipindishi maneno. Kupitia mimi Diamond ameona kitu hichi kwamba huyu ni comedian. Kafanya kitu amenicha kitofauti kidogo. Mimi nimeweka Bonjour kwa link mashabiki zangu wanaoongea Kifaransa, lakini pia na mashabiki zangu wanaozungumza Kiswahili. Ndio maana muziki wangu una Kifaransa kidogo na una Kiswahili pia. Kitu ambacho amekiona yeye ni kwamba huyu ni comedian, ndo anajitafuta, kafanya kitu kwa nafasi yake kimeenda. Mimi tayari ni mkubwa na akijafanyika kwa nafasi yangu, huyu mbona kafanya kwamba huyu yes, huyu ni comedian anajitafuta, kafanya kitu kwa nafasi yake, kabuni, kaingizia hizi lugha, kimeenda kwa nafasi yake. Mimi nikikifanya kwa nafasi yangu mimi na kuna vitu nikiviongeza kitaenda zaidi, na wakati ni huu. Na ndio maana unaona kitu kwenye kitu chake yeye kuna vitu vingi sana vimeongezeka. Mimi nilifanya Kifaransa na Kiswahili, lakini kuna Kifaransa, kuna Kiingereza, kuna Kiengland mle, sawa? Kuna Kireno, kuna namaste. Namaste hicho ni kinini hicho? Maana kaeka hadi Kiarabu. Kwa nafasi yake. Lakini kitu ambacho yeye amekiangalia ni kitu kidogo tu, ni kitu kidogo kwamba this comedian amefanya na mimi nikifanya kina. Ndio kitu kilichotokea. Neno bonjour na neno ambalo Diamond ametumia kwa Komasava ni maneno tu ya kawaida. Ni vile kila mtu ambavyo ameamua yeye kuutemu wimbo wake. Labda kama nyimbo yake ingeita bonjour, hapo sasa ingekuwa migogoro. Hapo hapo mbona yani hapo hapo tungezichapa hapo. Lakini ni maneno, ni kama vile neno nakupenda. Jay Melody ameimba nakupenda, lakini Rayvanny kaimba I love you. Sasa uwezo ukasema eti Rayvanny kamuiga Jay Melody, katumia neno nakupenda. Kwamba ni unajimilikisha maneno sasa kwenye katika utunzi wa nyimbo au? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanatakiwa wakielewe kwa nadharia hiyo kuhusiana na hiyo scandal. Yeah.
Ni sawa tukisema Diamond amekukopi?
Ni sio sawa. Ukisema Diamond amenikopi sio sawa. Sio sawa. Hajanikopi. Ila ameniangalia. Yaani ananijua na ameniangalia. Hilo swala kunijua na kuniangalia, hilo swala ni hajanikopi, lakini ameniona na ameniangalia kwenye hii nyimbo yake alivyokuwa anaitwa Komasava. Yaani aliniangalia na alionyeshwa kwamba wewe kuna mtoto huyu hapa. Akasema Mapengo fresh, wewe mtu ondokeni. Hivyo eh.
Sawa. Nimeambiwa sasa hivi unafanya audition na kutafuta Waigizaji ambao utafanya nao kazi na vitu kama hivyo. Niambie kuhusiana na hili, nini ambacho umekiona, kwa sababu ulikuwa unafanya mwenyewe kama mwigizaji pekee, unajirekodi video zako, lakini sasa hivi naona unaenda kwa ukubwa zaidi.
Ukisha kuwa mtoto utakuwa na zile utatambaa. Ukishafika miaka fulani utakuwa unamtengeneza tengeneza visoda. Ukishafika miaka fulani ukishafika miaka fulani utaanza kujitafutia. Yani levels, yani kuna stage ukifika kuna vitu unatakiwa uvifanye. Kuna stage ukifika kuna vitu unaviacha, kuna vitu unaanza kuvifanya. Sasa kwa level ambayo mimi nimefika kimtandao, namshukuru Mungu. So far so good. Na watu wengi sana. Wale watu hawataki kuangalia kitu kile kile ambacho nilikuwa nakifanya kwenye ile scratching yangu period ile. Wanataka kuona basi kwa sehemu basi na thubutu. Kwa hiyo nafikiri sasa ndo umefika wakati sahihi sana. Nina almost siku 5 tangu nifikishe wafuasi milioni. Sio kitu kirahisi na ni watu wengi sana. Sasa watu wengi wanatakiwa waone basi vitu ambavyo yes kweli ni well organized na vimeenda. Kwa hiyo imefika sasa point mimi mwenyewe nimekuwa na kiu na matamanio ya kufanya vitu vikubwa. Ni pamoja na hizo series zinakuja, movie, short movies, drama na vitu kama hivyo. Na vitu vyote hivyo vinahitaji pia vijana wengine pia wapate fursa. Kwa hiyo nimeona kabisa yes, niwe na audition ya kupata marafiki zangu wapya. Nimetaka 30. Mabinti 20, vijana 10. Mara ya kwanza nilitaka mabinti 28, vijana wawili. Watu wakasema Mwanya unafungua dangulo au? Nikasema acheni hizo. Acheni hizo. Mimi nimeona kuna scarcity ya mabinti. Hata kwenye mziki ukitaka ukisema wana mziki wa kike unataja watatu. Waigizaji hawazidi 10 waigizaji wa kike. Ukienda kwenye wanasiasa hivyo, yani wa kike kuna scarcity kwenye haya mambo, kwenye hizi project ya wanawake. Kwa hiyo mimi nimeona nitoe nafasi kubwa sana kwa wanawake kwa sababu mtoto wa kiume hujua anaweza kupambana na kitu chochote kile kwa wakati wowote. Mimi saizi hata kama nikiwa na content inataka wanaume sita, naweza nikawaita watu ambao hata hawajawahi kufanya na wakaja wakafanya na wakafanya vizuri.